Mnajua 31st of March TMK walikuja Kenya. Na hii mwezi April Alikiba alikuja Kenya. Nani mwingine alikuja? TID alikuja Kenya. Na nani mwingine? Na huyu Jay Melody ako Kenya, amekuja Kenya. So kwa wasanii wote tutoeni Alikiba because Alikiba bado ako na kajina. Imagine Kenya inaletaga watu wako washed up. Najua inafaa tuanze kutreat hawa wasanii. Mimi nasema wasanii wetu ni ukweli, hawajafanikiwa hivyo, kuna pali tumerudi nyuma, lakini tujaribu hizi gigs zote. Kama si msanii mkubwa TZ na msanii anapenda Kenya, asikuje Kenya. TID ni washed up artist. Ule mtu alileta TMK, washed up artist. Jay Melody ameisha. Hao ndo watu wanakuja Kenya, na wasanii wetu tu wako hapa. Tupatieni wasanii wetu gigs tena na tena na tena na tena. Kama ni msanii wa TZ anakuja, wacha akuwe ni msanii mkubwa because ya Alikiba ina make sense. Alikiba ni brand, najua kubwa. Ya Harmonize ina make sense. Harmonize ni mtu anapenda Kenya, hiyo tunajua. Alikuja huku tukampatia bangi, tukampatia gari, but Harmonize amedeal na wasanii wengi wa Kenya. But mimi nashangaa nani wale watu walileta Chege? Why? Wacheni show za Kenya zikuwe za Kenya peke yake. Nyi mshaona hao TZ, niwaulize ni wasanii wangapi wa Kenya? Eh? Tangia hii mwaka ianze. Washed up wameenda TZ. Mustafa ni washed up, ni wa kitambo, ameenda TZ. Ameitwa huko. Haya. Nameless ni washed up, ameitwa TZ. Sawa. Jua Kali ni washed up, ameitwa TZ. Redsan washed up, ameitwa TZ. P-Unit washed up, ameitwa TZ. Lakini yani mimi nashangaa ama promoters wa Kenya, nyinyi wa fedule sana. Najua nyinyi wa kifedule, why you mnapenda kujipendekeza? Unajua kuna ule msanii anakuja na mi na appreciate wasanii wa TZ. Mtu kama Mario, sawa. Mario unajua tukianza kuangalia Mario aliwork na Nadia. Sawa. Hiyo ya Nadia, hiyo Nadia because alikuwa chini, so ya Mario na understand. Harmonize alipatia Iyanii collabo ile remix. Yani ni vile tu ni mtu ana akili. Najua Harmonize amework na Otile. Harmonize na ni msanii bado tunaweza ona level zake ziko juu, anafanya kazi. Nani mwingine huyu Alikiba amework na Otile. Alikiba alipatia hadi Willy Paul collabo. Najua Alikiba ako na a certain relationship na Kenya. Alikiba amework hadi na Sauti Sol. Na Alikiba ukienda TZ bado ni bazu, anapiga mziki. Lakini hii tabia ya wasanii hii tu mwezi kuanzia 31st March TMK walikuwa huku. TID za yani ni mtu washed up. Hana aliisha. Na hata ukiangalianga hivi TID saa hii, as much as yeye ni mzee, TID bado ni addict. Ameshindwa kuacha miadarati. TID bado ni addict. Na bado huyo ndo analetwa Kenya. Does it make sense? Eh? Kuna venye mapromoters yani wanajipendekeza. Mtu kama Jay Melody tunajua Jay Melody ni kama Mejja. Najua hata Mejja naye haezi itwa TZ because aliringa. Hiyo na blame Mejja. Jay Melody, hata Jay Melody yani sijui ndampemanisha kama nani because sijaiona, nimeshaiona. Jay Melody ni kama sijui hata Kenya hata waishagi hivyo. Because Jay Melody hana tune nyingine, like Jay Melody hakuna pali mziki yake inaweza enda. Si mnajua hivyo, Jay Melody hakuna pali mziki yake inaweza enda, like amekuwa hapo pali amefika ni hana ujanja ingine. Hata sahii akitoa ngoma aje, melody zake ni same, songwriting yake ni same, like already ashakubo. Najua ameshindwa kugrow. Na tukiangalia hata TZ kwa chat za TZ, jamaa amerudi chini. Huyo ndo mtu mapromoters wakaamua wachukue, watoe Tanzania, wamlipie ndege na timu yake, wamlete Kenya. Tukueni serious. Tunajua, mimi najua wasanii wetu hawaperform vizuri, lakini kuna hawa hawaperform vizuri wapatiwe show.
Sawa, wapatiwe show hizo madoo zi circulate hapa. Kama ni msanii anakuja kutoka TZ, ni msanii mkubwa, ni msanii pia ana appreciate wasanii wa Kenya. Because mimi nitasema, I will always say this. Mimi Harmonize, mimi kando hata ya mziki yake anaharibu mziki yake na madem, but huyo jamaa anapenda Kenya. Najua huyo jamaa amesupport industry ya Kenya. If we are being honest. Na zile collab Harmonize amepatiana hapa, ana support industry ya Kenya. Unajua? So hizi mashow, mapromota, imagine, unajua sasa hii mziki ya Kenya inaanza kupata vibe. Hizi mashow ziko Kenya, patieni wasanii wa Kenya. Mshaiona Mustafa? Mustafa hata labda ajui dai na kaaje. Ajui hata dai na kaaje, hajaienda huko. Alipata pesa, alikulia tu pipeline hapo Tasia, Donholm, akaikulia Jogoo Road na Tao ikaisha. Mustafa hata tukiangalia Mustafa kuna mahit. We came to party katika Mona Lisa, ashaitwa TZ. Jua Kali alikanyaga TZ lini mwisho? Nameless alikanyaga TZ lini mwisho? Hawa ni wasanii wenyu wa kitambo. P-Unit hata Frasha anashindanga amezunguka huku kwa maklab. Confused Element. Lakini hao pia walinyima Diamond collab, watu wafala sana wakwende, wako na maringo, hao wacha wachape. Hao wacha wachape naye. Ah, hao wacha wachape. Redsan. Redsan mnajua ni moto, dancehall artist. Sawa, mshaona Redsan? Ah, wacha niseme tu wale wasanii hata niko sure ngoma zao zimetambulika TZ. Mshaona Redsan ameenda kuperform TZ? Hmm? When was the last time Redsan alikuwa TZ? Yet ukienda kusikia ngoma hata za Redsan za kitambo hata. Lakini you guys are here kuchocha wa Tanzania. Mnawachocha. Mnawachocha. Vitu zina have kuchange. Mapromota, niko na nyinyi hapa na hapa. Kama ni msanii anakuja Kenya, msituletee washed up artist wa Tanzania wale wamechapa huko TZ. Mkukuja kutafuta nao hapa mado mado, hakuna. Msituletee washed up artist wa TZ. Kama ni msanii, leta msanii mkubwa. Najua Mario amefanya hadi na watu wa Arbantone. Tunaelewa mziki yake, amefanya hadi na BN. Mnaenda mnatuletea wasanii waliisha. Si next mtatuletea Kiuchila, Q-Chief, mtatuletea Mr Blue. Msistuke ama promoter hata tutatuletea Baba Levo, ati Baba Levo ni msanii, kujeni mumuone. Ama mtatuletea, yani mtatuletea Dudu Baya, tuleteni Dudu Baya basi. Afadhali hata Dudu Baya, Dudu Baya huongea vizuri juu ya Kenya. Juu mnaenda mnachukua washed up artist. Artist wameisha, hakuna mtu anawasikia hata huko Tanzania. Old school Bongo Night. TID yako Kenya. Jay Melody yako. Jay Melody aliisha. Hii ni kitu nawaambiaga. Jay Melody aliisha. Unaget? Jay Melody hayuko, muziki yake haiko. Diamond Diamond. Achana na Diamond. Diamond alichukua nyota ya mwisho ya Jay Melody ile ilikuwa imebaki. Alikamua because Mapoz the track top notch. In fact hata Diamond, mimi nilikuwa nataka kuambia Diamond. Diamond ungesukuma Mapoz. Mapoz ilikuwa na chance kubwa ya kunominatiwa Grammy kushinda Koma Sava because Mapoz ni style yenyu, mmeipiga KTZ vizuri. Koma Sava ni ngoma ya nini, ni track hata ya mapiano. Huwezi shindana. Amapiano zenyewe hazijanominatiwa, wewe unasukuma. We Diamond, we ni duanzi nini? Diamond unajua ni duanzi. Koma Sava ni ya mapiano. Amapiano zenyewe hazijanominatiwa, wewe unasukuma hiyo. Afadhali Rayvanny, unajua nasemaga ile wakati Rayvanny alishinda BET, Rayvanny alishinda because nini, zile ngoma zake huku kwetu na unaibiwa, hizo ngoma zilikuanga bongo, ni style yake Diamond. Unajua saa ingine Diamond pia unavutaga hizo vitu zako. Sabuni, unajua labda mimi na sabuni ulikuwa unakoroga sabuni kaingia kwa mapua kwa kichwa ikakuchanganya because Mapoz, back to my point, Mapoz ni perfect track. Ukiangalia track vile imetengenezwa iko perfect. Hiyo hata ningekuwa na rate ningeipatia Mapoz ningeipatia 9. 9 yake 9.5 safi.
9.5 safi. Mapozi ni kama Suzana. Track safi. Safi Mapozi. Writing safi. Melody ile wasanii wameimba nayo hapo safi. Mixing and mastering safi. Video perfect. Unajua ukishamalizana na track, video perfect. Mkiangalia Suzana, track, mixing, video perfect. Unaona? Diamond alijua Jay Melody anaisha. Na hakuwa anataka kuacha hivyo, alikamua nyota ya Jay Melody ile imebaki. Sasa utaona mapromota wa Kenya wakituletea Dully Sykes. Dully Sykes ako na ngoma ingine ya kitambo ilikuwa inakuja Channel 5, Channel 5 kitambo, EATV, East Africa TV, hiyo ilikuwa ya muziki. Ilikuwa inaitwa Hi Ladies Say Hi, na unatabasamu hata kama uko ovyo punguza mishai, masela na madem ndani ya nyumba sifurahi, yo hi ladies say hi. Unajua mtatuletea hao. Dully Sykes pia kuna ngoma ingine inaitwa Salome. Salome juu ya kaburi yako nalia. Eh? Yaani kuna vitu zingine yani naonaga zinafanyika nashindwa kuunderstand. Eh? Nashindwa kuunderstand, but unajua mimi naelewa wasanii wetu hawawezi ongelea vitu zingine because wananidao mapromota, but nashangaa ama mapromota wenyewe hizi show ndogo ndogo hawawaiti, so why you still quiet? Call these people out. Unaenda tu TZ tu kweli promoter, pesa ya hapa Kenya. Hata kama mnafanya money laundering, si mfanye nao wasanii wa Kenya. Huyu msanii wa Kenya atoke aende kwa petrol station, kama ako na hata kama ni Vitz, aeke mafuta, aende kule mama mboga, anunue mboga, atafute producer mwingine anataka kufanya ngoma ingine, hata kama ako slow, ngoma mziki haiendi vile anataka, atafute producer mwingine amlipe, huyo producer amfanyie track. Yani unajua because the moment tuna promote wasanii wetu watakuwa consistent, na the only way mziki yako pia itagrow ni sasa uko consistent. Lakini tu promoter tu mkubwa na akili tu, mmeshibahaga, mnaenda mnapigia wasanii TZ, mnawaleta huku, mnawalipia ndege. Unajua ase kando, unajua wasanii sasa TZ wakipigia mimi naenda Kenya, wanafurahi, kuna kiburi fulani. Sasa naambia promoter, mimi nataka nije na ndege, nataka nije na ndege na nipo na timu yangu ya watu watano. Kama Jay Melody amekuja na timu ya watu wangapi? Waseme tu wanne watano. Hao wote wamelipiwa flight bro. Like, ai, tuseme tu kweli, haini make sense. Haini make sense. Unajua lazima tufike tu mahali tukubali vitu zinafaa kuchange, tuanze ku appreciate talent yetu. Unajua hii haina two ways about it. Unajua, na tuanze ku appreciate wale watu wanatu appreciate. Unajua hakuna two ways about it. Eh? Juu sasa sielewi, mimi sielewi. Mtu mwingine ule kama anakuja Kenya, mimi naweza kubali. Ni nani? Kuna tu wasanii. Nandy amework na watu kadhaa. Unajua, na bado wako juu. Unajua si washed up. Jux hana talent lakini afadhali kidogo. Jux naye anaga talent. Unajua nasemanga Jux anafanyanga mziki ya hesabu. Najua Jux anajua kucalculate mziki. Jux ni kama Naiboi. Naiboi pia anaga talent. Atusema Naiboi is a talented musician. Wewe ni muongo. Naiboi anajua kucalculate. Naiboi anajua kucalculate muziki. Huwezi sema Naiboi ni talented tu, msi ako na talent. Ah, du. Unajua same thing na Timmy Dat. Timmy Dat anaga talent, lakini ile wakati Timmy Dat alikuwa anafanya ngoma na zina hit, Timmy Dat alikuwa na calculate muziki. Shida sasa kijana umevuta bangi. Timmy Dat umevuta bangi hata hujui leo ni Monday ama leo ni Tuesday. Hajui. Hajui. Unajua? Ni sad. Simuite Timmy Dat tafadhali na bangi zake akuja afanye show. Mumsaidie aweze kubuy store nyingine. Because unajua akisota Timmy kama anavutanga mashash, akisota anavuta maloko. At least mumsaidie. Simuite Timmy Dat, Mr. Lenny. Yaani tuko na wasanii wengi wa kitambo instead ya kutoa TID. TID ni content creator siku hizi. Sasa mnatoa TID TZ, mnampandisha ndege. TID akipatiwa nini kamera, Don't pass my interview. Hizo ni mfala, zilishapita. Ulitrend nayo ilishapita. Why you telling us that now? Don't pass it. Hiyo ndio kitu TID husema. Eh? Hiyo ndio kitu TID husema. Don't pass my interview. Don't, like what? What you get? Eh? Hakuna kitu kingine TID husema ya maana. Hawezi tuimbia zile ngoma zake because hata hawezi imba, amechapa. Ni addict. Lakini nyima promoter ishieni, mjidishi, jidishini huko wase. Nyima promoter mjidishi huko. Yeah, mjidishi. Yeah, plain and simple, mjidishi because you guys nyinyi watu wengine wa kifedule. Yeah. Badala tu mwache hiyo pesa ibaki hapa kwetu, mnaamua tu kufanya vitu zingine za shenanigans zile si understand. Yeah. Instead tu mwache tu msupport tu wasanii wetu hata kama wako chini, support. I said this. Hakuna venye hata mtoto wako ako hata unajua sahii hata ukizaa mtoto anakaaje hata akoaje utampenda because ni wako. Hata kama ni danda amefail KCSE, amefail KCPE, amefail nini, ni wako. Huwezi chukia, ni impossible. Not unless wewe si human. Hata mtoi wako akuaje, lazima tu utampenda. Si mnajua hivyo na si mnajua sidanganyi. So mimi nashangaa na hizi shenanigans zote ama promoter utu. Nashindwa tu kuunderstand. Najua ni kitu nimeshindwa kuunderstand. Juu si kitu poa. Najua